Bwana Yesu apewe sifa. Kipekee sana napenda ni share ujumbe huu upate kuusikiliza kwa sababu ni ujumbe ambao utakusaidia. Naomba nizungumzie sababu kadha wa kadha ambazo zinawafanya Wakristo wengi kuishia njiani, yani kutokuwa na kipato kinachoridhisha. Sababu ya kwanza ni kweli tunamwamini Mungu katika kiwango kikubwa sana, na kiwango chetu ni chema na ndicho ambacho kinampendeza Mungu. Lakini ili mtu aweze kuwa mtu mkuu, jambo la kwanza ambalo nataka ni share na wewe, usitegemee chanzo kimoja cha mapato. Ukitegemea chanzo kimoja cha mapato ni sawa kusafiri kutokea Dar es Salaam na Mwanza kwa bajaji. Lakini mtu ambaye anategemea vipato vingi, ana vyanzo vya mapato vilivyo vingi, kufanikiwa kwake ni kwepesi. Na ndio maana ili mtu aitwe bilionea lazima awe na vipato zaidi ya vitatu, vinne, vitano. Huji kumkuta mtu ni bilionea wa mabasi tu peke yake, hana kitu kingine anachojishughulisha, hana kampuni wala halimi wala hauzi viberiti. Mfano, ukimwangalia Mo Dewji utamuona ni mtu ambaye anafanya biashara nyingi nyingi, mara ana viberiti, mara ana hiki, mara ana maji, vitu vingi sana. Kwa hiyo tujifunze jambo moja kwamba ili tunapotaka kufika mbali mahala popote, lazima tutegemee vyanzo vingi vya mapato. Yaani unalima huku una duka, unalima huku una kaush, unalima huku unafanya. Hata kazi ya Mungu tunaweza kuijenga vile ambavyo Mungu amepanga. Mungu akubariki sana. Naomba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare ili tuweze kufanya kazi ya Mungu kwa usawa zaidi na channel yetu iweze kufika mbali.